Khutba ya leo tunaingia nyumbani, tunataka twende nyumbani kidogo tukayazungumze maisha ya nyumbani. Tukisema maisha ya nyumbani, tunakusudia maisha ya mume na mke. Tunataka tukumbushane namna ya kuishi nyumbani. Wallahi alazim, ikiwa mafundisho ya Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatazingatiwa, yataheshimiwa, yatafuatwa, hakuna ndoa itakufa. Ndoa haiwezi kufa kama Allah kasikilizwa. Haiwezi ndoa kuyumba ikiwa mafundisho ya Mtume Muhammad yataheshimiwa. Ndoa nyingi hazina amani, ndoa nyingi zina migogoro, na dalili ya uwingi wa migogoro ya ndoa ndiyo maswali yaliyoenea katika mujtamaa. Kila anayeuliza, kila anayelalamika, analalamika kuhusu kukosekana amani kwenye ndoa yake. Ndugu Waislamu, kilichowakusanya alladhi jamaa mraata warajula fi makanin wahid inma hiya sharia asamha alislamia. Kilichowakusanya wewe na mkeo mkaishi nyumba moja pamoja, nyumba moja, chumba kimoja, mara nyingine kitanda kimoja, kilichowakusanyeni ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharia tu ndiyo imewakusanya. Sharia hii haikuishia kuwakusanyeni, sharia hiyo hiyo imeendelea kukufundisheni muishi vipi ili maisha yenu yawe na amani na hata kizazi chenu kiwe kizazi kizuri. Ndugu Waislamu, ziko haki kwa mujibu wa sharia zinaitwa hukuku zaujaini, haki za wanandoa. Kila mtu kati ya mume na mke anazo haki zake kwa mwenziwe. Ni lazima kila mtu ajue haki zake kama mume na zake kama mke, ili apewe kila mwenye haki haki yake. Yako mambo makubwa sana kwenye majumba humu. Ziko baadhi ya tabu na migogoro, ukiisikiliza utakuta mtu anafanya ugomvi na mumewe au mkewe, ukimsikiliza anagombea jambo si haki yake kabisa, yani si haki yake, hata akinyimwa huyo anomnyima hana dhambi. Kuna mtindo wa kudaiana haki ambazo yule mtu anodai si zake. Tukafahamu kumbe haki za wanandoa majumbani kwa mujibu wa sharia ya Allah na kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wengi majumbani hawajui haki zao. Mume hajui nina haki zipi kwa mke wangu, na yule mke hajui ana haki gani kwa mumewe. Badala yake sasa ni kuanza kudaiana visivyokuwa haki. Ndugu Waislamu, mume kwa mkewe anazo haki tano. Yako mambo matano ambayo lazima mkeo akupe, hizo ni haki zako. Akikunyima hata moja, amefanya dhulma huyo mke na analaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mke kwako wewe mume ana haki sita. Unayo mambo sita lazima umpe mkeo. Ukimnyima hata moja, umemdhulumu na unalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu kujua hizi haki ili kila mmoja ashike haki yake, ampe na mwenziwe haki yake, iwe kila mmoja mwenye haki anapewa haki yake. Sidhamirii kuanza kuzieleza hivi sasa haki za yoyote kati ya mume au mke, sidhamirii hivyo, kwa sababu ni jambo litaendelea. Lazima tutengeneze majumba. Mume na mke kama ndio waasisi wa jamii, wakienda vizuri na kizazi kitatokea kizuri, jamii itatokea nzuri, ummati Muhammad wote utakuwa mzuri. Pakifisidika nyumbani, kila kitu kitaharibika. Imamu akiharibiwa na mkewe, na hutuba itaharibika na swala itaharibiwa. Mkurugenzi kazini akiwa kavurugana na mkewe, kuna watu watafukuzwa kazi na hawana makosa. Alhasil, maisha ya ndani yasipochungwa, yasipotizamwa, Kila kitu kwenye jamii kitaharibika. Ninalotaka kulitaja leo, ndugu Muislamu, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa kila mume ashikamane na mambo 10. Haya 10 ni nje na zile haki ambazo anatakiwa kumpa mkewe. Haki ni 5 za kumpa mke, lakini nje na hizo haki pana mambo 10 hakikisha unajitahidi kumtendea mkeo. Wallahi alazim, ukiyatimiza haya 10, angalau ukasogea mpaka 7 au 8, hautomsikia huyo mke anadai talaka abada. Ataona kama anakaa kwenye pepo ya Firdausi. La mume, mke ahakikishe anamtendea mumewe mambo 7. Mambo 7 ampe mmewe ambayo hayamo kwenye yale 6 anayotakiwa kumpa mume. Mke ana mambo 7 afanye, amfanyie mumewe. Huyu mume akitendewa haya 7 akaja akatoa talaka, anatakiwa kupelekwa kupimwa akili, ujue si mzima, ni mwendawazimu. Akipewa hayo 7 na akatoa talaka, akili yake sio nzuri. Nataka niyataje hayo kiasi tutakavyojaliwa kwa mujibu wa muda wa khutba, lakini tutoke na jambo. Maisha baada ya Ramadhani yameanza, tunataka kuanza kutengeneza nyumbani. Nyumbani kuwe sawa. Nyumbani tukiweka vizuri, tutahamia kwenye swala. Swala itasomeshwa kwenye khutba. Waislamu wengi hawajui kusali, lazima twende tukisaidiana. Ndugu Waislamu, mambo 7 ambayo lazima mkeo akupe. Sisemi lazima, ajitahidi kukufanyia mambo 7, hautotoa talaka. La kwanza, almusahabatu bilqanaa. La pili, husnu sam'i wa taa. La kwanza, mkeo anatakiwa kuishi na wewe kwa kukushiba, kukukinai. Tafsiri ya maneno haya, akuweke moyoni, akuone wewe ndiyo maisha yake, akuone wewe ndiyo muhimu, maisha yake yote yako mkononi kwake. Hata pepo siku ya Kiyama mlango wake umeushika wewe. Almusahaba bilqanaa, aishi akiwa amekuweka rohoni. La pili, husnu sam'i, ni kukusikiliza vizuri unavyomwelekeza. Mke awe msikivu. La kwanza akushibe, la pili akusikilize vizuri, na la tatu ataa, almusahabatu walqanaa wa husni sam'i wattaa. Wanachuoni wanasema fa inna fil qanaati rahata qalbi wa fi husni sam'i wattaa mardatan lirabbi. Ikiwa mke au mtu anaishi na mtu aliyemuweka moyoni, moyo unapoa. Ukikaa na mtu uliyempenda yuko moyoni kwako, moyo wako unakuwa na amani. Wa fi husni sam'i wat-taa, na kumsikiliza mume vizuri na kumtii, mardatan lirabbi, hapa anaridhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mume akikushiba rohoni, akakusikiliza vizuri na akakutii, haya ni mambo matatu ya kwanza mke akupe: akusikilize, akushibe na akutii. La nne, muraatu al-anfi wa muraatu al-aini, faltahtarisi mawdhi'a ainika waltahtarisi mawdhi'a anfika. Mke afanye kazi daima ya kuichunga pua ya mumewe. Lazima mke afanye kazi kuchunga, alinde pua ya mume wake. Wa muraatu mawdhi'a al-aini, na achunge jicho la mumewe. Mwanamke mmoja aliambiwa, nenda kachunge pua ya mumeo, nenda kachunge na jicho la mumeo. Akasema, jamani, naolewa nikachunge pua? Yani kazi yangu nikawe nalinda pua ya mtu? Akaambiwa maana yake siyo hiyo. La takaanna ainuhu minki ala kabihi wala yashumanna minki illa atyaba rihi. Sikiliza mama, jicho la mumeo lisitizame kwako kitu asichokipenda. Hakikisha muda wote mumeo akikutizama jicho lake linafurahi. Ndiyo maana ya kuchunga jicho.
Wakati wowote umjue mumeo anataka nivae vipi, anataka nijipambe vipi, nijiweke namna gani. Ukiyafanya hayo umechunga jicho la mume wako. Wahtarisi maudhia amfihi, halafu chunga eneo la pua, iangalie pua ya mumeo. La yashumanna anfuhu minki illa atyaba rihi, mumeo asipokee kutoka kwako isipokuwa harufu ya kupendeza. Kila ukipita karibu na mumeo anapata harufu inayomfurahisha. Mwanamke mbele ya mumewe anatakiwa wakati wote anukie. Na walhamdulillah, miaka hii manukato ni mengi, nina hakika mnahesabu. Kwanza ni kuishi na mume kwa kumshiba, la pili kumsikiliza, la tatu ni kumtii, la nne jicho la mume lichungwe, kila akimwangalia mkewe jicho lake linafurahi. Amesema hayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mastafada almar'u almuslimu ba'da taqwa Allah min almar'ati as-saliha idha nadhara ilaiha sarrathu. Mtume anasema hana faida Muislamu, hajawahi kufaidika Muislamu baada ya faida ya kumcha Allah isipokuwa faida ya pili ni kupata mke mwema. Huyo mwema anazo sifa. Sifa yake ya kwanza, idha nadhara ilaiha sarrathu, mume akimtizama mkewe macho yake yanafurahika. Huyo ndio mke mwema, sifa ya kwanza. Ukimwangalia mkeo hivyo alivyojiweka anakufurahisha. Msiba uliopo, msiba mkubwa majumbani, ukimuona mama mke hapo ndani ameoga vizuri, katafuta sabuni ya tunu, kajipaka manukato, amekaa kwenye dressing table kujitazama, ukiziona kazi hizo ujue ana safari, anatoka. Kila ukimwona mke kashughulika na usafi, we jitayarishe kuombwa ruhusa, ujue yuko kwenye maandalizi ya kutoka. Hafanyi hizo kazi kwamba ninakaa nimejitengeneza, nimependeza ili machoni kwa mume wangu nipendeze. Lazima mke alinde jicho la mumewe, tena sio kuvaa ili apendeze yeye tu. Ayuha alikhwa, walinnasi fima yashikuna madhahibu, watu wanatofautiana wanavyovipenda. Asiangalie mke anapenda kuvaa nini, aangalie mume wake anataka nivae vipi. Kuna wakati kuna uvaaji anaupenda mke, lakini mume hapendi. Sasa mke awe anachunga mume wangu anataka nivae vipi. Jambo jingine ni kuchunga pua. Kuchunga pua ni kunukia muda wote nyumbani. Mama akiwa hana kazi yuko anukie, mume akija basi yule mama ananukia. Kwa nini iwe hivyo? Ndugu Waislamu, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hubbiba ilayya fi dunyaya annisau watibu wajuilat salatu qurratu aini li. Mtume anasema nimependezeshewa kwenye maisha yangu mimi Mtume napenda mambo. La kwanza napenda wanawake. Mtume anasema mie napenda wanawake. La pili napenda manukato. La tatu napenda kusali sana. Umemsikia Mtume, mtu muadilifu, khairu khalqillahi ala litlaqi, anasema napenda wanawake. Na sio mtume tu, wanamume wote mnapenda wanawake. Mtume hajasema anapenda mwanamke, kasema napenda wanawake, na wanamume nyote mnapenda wanawake tena sana, ingawa hamsemi. Nyie mnapenda wanawake na mmekaa kimya, lakini mtume anapenda wanawake na kasema, useme tumie napenda, ndo ulivyoumbwa. Watibu, napenda na manukato. Mtume anapenda manukato. Ya ikhwa, sio mtume tu, mtu yoyote anapenda harufu nzuri. Harufu nzuri awe nayo mke. Jambo lingine ambalo kwa hakika ni la tano, ameambiwa wahdai wakta taamihi, mwanamke awe muangalifu, mbunifu, awe na utulivu wakati anatayarisha chakula cha mumewe. Wanamume kwa tabia yao wanapenda sana kula, na hasa kula kwa utulivu na kula vizuri. Awe makini muda wa kutengeneza chakula cha mumewe, akitayarishe kwa ufundi, kwa ustadi, maandalizi yawe mazuri. Kuna mwanamke anaachwa kwa sababu tu ya maandalizi mabaya ya chakula. Huenda kakipika vizuri, lakini hakumtayarishia vizuri mumewe. Mume anaandaliwa vizuri, akenda hotelini, kuna mwanamke atamkaribisha, Karibu sana bwana. Atapewa na kiti, ataambiwa unataka nini. Tena yule mwanamke wa hotelini na adabu hana, atasogea karibu, waongee taratibu, chakula kitaletwa kwa taadhima, atanawishwa mikono, ataambiwa karibu sana, kama kuna mapungufu niambie. Lugha hizo awe nazo mke ndani, mume hawezi kwenda kula hoteli. Wadai wakta taamihi. La sita, warai hina manamihi, na mwanamke awe hodari, mbunifu, atulize akili wakati mume wake anaingia kitandani kulala. Kama ana masomo ya kuishi na mume, elimu yake ya juu sasa itumike wakati mume kaingia chumbani. Mume chumbani asikutane na maudhi, zile sauti mzuri na maneno matamu namna zote nzuri sasa ziwe chumbani wakati mume kaingia. Asiingie mume chumbani akalikuta zogo. Zogo likiwemo chumbani, huyu mume anatoka. Ili ni jambo la sita. Na jambo la saba, falyakun lisanuha ratban amama zawjiha. Jambo la saba, huyu mwanamke awe na ulimi laini sana kwa mumewe. Mke awe na ulimi laini kwa mume. Ndugu Waislamu, tuelewaneni, ulimi laini unaujua, ni ulimi unaoambiwa maneno mazuri. Mwanamke ametakiwa hata wakati amekasirika adhibiti hasira, mpaka wakati wa hasira amjibu vizuri mumewe. Akiweza kumjibu mume wake vizuri wakati wa hasira, akiwa hana hasira, maneno yake ni kama harusi. Ulimi wa mwanamke uwe ulimi laini. Majumba mengi yamekufa na watu wameachwa baada ya huu ulimi kushindwa kufanya kazi inayotakiwa. Ulimi wa mwanamke unatuliza 50% ya papara za mwanamme. Mwanamme mwenye kishindo atatulia 50% kwa ulimi tu wa mkewe. Maneno mazuri tu basi. Umerudi nyumbani usiku, hujapata kitu mchana kutwa, hukaribishwi, ndo umerudi huna kitu. We mwanamme gani? Mwanamme suru, ataondoka. Karibu mume wangu, karibu. Umefikia mahali pako, mahala penye nafasi. Kama umekosa leo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tulipata, kesho tutapata inshallah. Umekosa pesa, mie mumeo nipo. Taratibu machungu, hatoki mume ndani. Ukimpa zogo anatoka nje. Haya mambo saba mke awe nayo. Amshibe mumewe, amsikilize vizuri, amtii, achunge pua yake, achunge jicho lake, halafu atayarishe vizuri wakati wa kula, ajiandae vizuri wakati mumewe analala, na la mwisho ulimi wake uwe ulimi laini mbele ya mume wake. Wallahi, yakitimia haya mambo saba, mtanambia atakayetoa talaka atakuwa nani? Yaani unatiiwa, unasikilizwa, pua yako inachungwa, jicho lako linalindwa, chakula chako unawekewa vizuri, unawekewa vizuri muda wa kulala, ulimi wa mkeo laini. Ikitokea unatoa talaka, itabidi ukapimwe malaria, we sio mzima.
Taasisi ya Tauhid Development Network inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka huu 2019 kwa gharama ya dola 4500 tu. Tauhid Development Network chini ya usimamizi wa Sheikh Muharram Juma Doga na Sheikh Taha Suleiman Bane inawajulisha mahujaji wake watarajiwa maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija kwa mwaka huu yamekamilika, kwani tayari viongozi wa Tauhid wamefanikiwa kupata hoteli zilizo karibu kabisa na msikiti wa Maka na Madina. Jiandikisha, fika katika ofisi zetu za Tauhid Development, tupo mtaa wa Samora, maeneo ya Mnara wa Saa, jijini Dar es Salaam, au wasiliana na viongozi wakuu wa Tauhid Development, Engineer Musa Nati 0754279627 au Sheikh Mvua 0787387060 au dukani kwa Alhaji Saimu Gwao, msikiti wa Mtoro 0713471090. Kumbuka, semina za mafunzo zitaanza tarehe 22 Juni 2019 kwa muda wa wiki 6 katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Waislamu wote mnakaribishwa kwa safari isiyo na mashaka. Safiri na Tauhid Development Network.